Mjuzi, leo nimetamani sana nikuambie kuhusiana na ndege, hasa namna ambavyo mambo yanafanyika mpaka kufikia hatua ndege inakwenda kupaa. Hicho ndicho ambacho tutakwenda kukiangalia siku ya leo kupitia Lishe ya Ubongo kutoka Ujuzikazi. Mimi naitwa Laurent Fanuel, makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi. Mimi nikwambie tu, hakikisha ume like, ume comment, lakini pia hakikisha ume subscribe channel yetu hii ya YouTube ya Ujuzikazi. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi, kwa ajili ya kupata elimu na kupata mambo mazuri kutoka kwetu Ujuzikazi. Leo acha nikwambie kuhusiana na ndege aeroplane, namna ambavyo mambo yanafanyika mpaka inafikia hatua ya kuweza kupaa. Ndege hupaa kwa kutumia mchanganyiko wa kanuni za fizikia. Hapa nazungumzia aerodynamic na uhandisi. Ndege inapopaa angani hutoa lifti ambayo ni nguvu inayoruhusu kukaa juu. Kazi ya kuinuka hufanywa na mabawa ambayo yameundwa mahususi ili kutoa tofauti ya shinikizo kati ya nyuso za juu na nyuso za chini za mabawa ya ndege. Teknolojia ya urushaji wa ndege imebadilika sana kwa miaka mingi, kutoka safari ya kwanza ya ndege iliyofanywa na Wright Brothers mnamo mwaka 1903 hadi kwenye ndege za kisasa za kibiashara kama Boeing 787 Dreamliner na Airbus A380. Ndege za kisasa zina vifaa vya hali ya juu vya anga, mifumo ya kompyuta na vitu vya usalama vinavyofanya ziwe za kuaminika zaidi na salama sana. Ndege za kibiashara zina mifumo mingi na vifaa vinavyofanya kazi sawa. Kwa hivyo, ikitokea kifaa kimoja au mfumo mmoja ukashindwa kufanya kazi, kuna mifumo ya akiba inayochukua nafasi ya vile vifaa ambavyo vimeshindwa kufanya kazi. Kwa mfano, ndege zina injini nyingi, mifumo mingi ya maji na mifumo ya umeme. Kwa hivyo basi, ikiwa mfumo mmoja utashindwa kufanya kazi, kuna akiba ya mifumo mingine itakayohakikisha kuwa ndege inaweza kuendelea kupaa. Marubani pia wana jukumu muhimu katika kuhakikisha usalama wa ndege. Wanapitia mafunzo ya kina na wanatakiwa kuzingatia itifaki na taratibu kali ili kuhakikisha kuna uendeshaji salama wa ndege. Zaidi ya hayo, mifumo ya udhibiti wa trafiki ya anga husaidia kuzuia migongano na kuhakikisha kuna umbali ulio salama kati ya ndege zikiwa angani. Kwa ujumla, kusafiri na ndege kunachukuliwa kuwa mojawapo ya njia salama zaidi duniani za usafiri licha ya matukio ya hapa na pale au ajali. Sekta ya usafiri wa anga inaendelea kujitahidi kuboresha hatua za usafiri na teknolojia ili kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unabaki kuwa salama na wa kutegemewa. Na mimi nakushauri, kama inatokea uchague usafiri, basi chagua anga, kwa sababu usafiri wa anga ndio usafiri ambao unaaminika kuwa salama zaidi kuliko usafiri wa aina yoyote. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Niseme asante kwa kunipa muda wako na kunisikiliza, na nimekwambia kuhusiana na ndege. Tutakutana hapa wakati mwingine, tuendelee kupeana elimu kuhusiana na mambo mengine tofauti tofauti. Hakikisha ume like, ume comment na kusubscribe channel yetu hii ya YouTube ya Ujuzikazi, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Mimi niseme asante na tukutane wakati mwingine.